Ameona kwenye biashara yake kuna mzigo hautoki na ni kama umekatakata. Shida ni eh?
Umerudi tena, Umerudi kunitesa tena, nilikuwa nimepumua hata kidogo.
Ulikuwa umepumua, Alafu hivyo vituko mnavyofanya, unatafuna kitu unamrushia.
Ndio. Naumia, natamani kumuua, nimeshindwa. Nimetoa hela zangu nyingi sana nimuue, tulikuwa tunategemea msiba wiki hii. Msiba ukafeli wa Domi, kwa tumemtegeshea Domi kufa.
Ha, kwa hiyo mlitaka muue mtoto wake? Ehe, ikawaje?
Tumkomeshe kwanza huyo mtoto anajifanya sana. Nasikia uchungu sana nikiwaangalia, nasikia uchungu sana nikiwaangalia.
Sasa unapotafuna kitu alafu unamrushia mtu ina maana gani?
Ni uchungu ninao. Ni uchungu ninao, ni uchungu ninao.
Umewafuatilia rohoni, nini kimeendelea mpaka unakuja mwilini kurusha vitu?
Yaani anatamani kuwapa chochote hata wafe, nashindwa, na sitaki kuwaona, sitaki kuwaona, macho yangu hataki kumwona huyu mama. Macho yangu hataki kumwona mama. Mama ndiye anaharibu kila kitu chetu, ndiye ameharibu biashara. Hata jana ameona hili letu limeanguka, akaona. Hiyo ndio nimechukia, maana ameonyesha watu limeanguka. Sijui hata imekuwaje likaanguka, akaona, akaonyesha watu. Siri zetu zinafichuka kupitia huyu mama. Sijui ya macho yake yakoje.
Na hivyo nani viatu ambavyo havitoki hata viwekwe kiasi gani, haviuzwi, haviuziki hapo mpaka wanavisahau store.
Siku nyingi, hilo ni jambo tushalimalizaga siku nyingi.
Mlifanyaje?
Kwamba kuna viatu vile ambavyo vinampa faida kubwa, ataviuza vitakufa, ataviuza senti. Tulishamaliza hilo game, sitaki nirudie.
Mlifanyaje hiyo kitu?
Si nilianza hata nipelekesha kueleza, nilipelekaga kikazikwa.
Ulipeleka kwa wapi? Kwa mganga?
Nilipeleka nikafanyia ibada, nikaamua nikazike makaburini. Nikavizika. Sasa katika baadhi ya zilizika kuna kimoja wamekichomoa huko.
Wamechomoa kimoja, vingine bado vimezikwa.
Kimoja kimechomoka hicho, kimoja kimechomoka. Doma alikuwa kwenye maombi ya kufunga hapo, akaja nacho nyumbani akakiombea, kimechomoka. Jana kinanunuliwa sasa.
Kwa hiyo hivyo ambavyo havinunuliwi
Kimenishangaza sana jana. Kimenishangaza sana jana kile. Na hicho ndo nilikichukua hicho.
Vilikuwa vimezikwa.
Nilituma mtu akakinunua.
Okay.
Akakipeleka.
Leo navifukua. Leo navitoa vyote.
Kinachonishangaza hiyo biashara badala ya kufa inapanda eti. Biashara badala ya kufa tu wanazidi kupandisha bei na vinanunuliwa badala ya biashara kufa. Hiyo ndio uchungu ambao ninao eti.
Vyote vilivyozikwa vinatolewa.
Nimeenda kuleta mahirizi yangu ya ulinzi. Nimeweka kila kona. Nimeweka kila kona ya meza yangu ili ulinzi, maana tunawaogopa sana. Lakini jana sijui kwa nini mama akaona, alivyoona saa hiyo yote akaliharibu.
Kwa damu ya Yesu nateketeza ilizi zote, kila kitu, kila bidhaa iliyofukiwa.
Umeshamfundisha mbinu wewe? Umeshamfundisha eti?
Amejifunza kitu gani?
Kama umemfundisha kuharibu, umemfundisha. Anafuatilia sana bwana. Anafuatilia sana ibada zangu. Una ibada umefundisha kuhusu maombi, ibada ya maombi.
Mesekete ni samanta. Donomokopoko sakatata. Oteneme kiko.
Nachukia hii simu yake, natafuta mtu wa kuiba.
Simu.
Ibada, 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 ibada,
Morning glory, lunch hour, wakati wa jua kupunga.
Hiyo ndo kazi alionayo na kuamkia. Tukimnyima wateja anakuja kwenye nini? Kwenye ibada. Tunachanganyikiwa. Tukija kwenye ibada anauzia sisi tusiuze.
Nguvu za Mungu zipite. Kila kizuizi kuanzia sasa na kitoesha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Yaani wewe
Nguvu za Mungu zipite kwa damu ya Yesu.
Nimelemewa.
Ni samando. Nokoposakata. Aya, toeka sasa kwa jina la Yesu. Hiyo biashara isiguswe tena.
Usiniumize lakini.
Kwa damu ya mwana kondoo. Achia.
Mimi nimesha.
Aya, achia.
Usiniumize, usiniumize.
Achia. Vyote vilivyozikwa vinatoka leo. Vianze kutoka kwa kasi.
Katika jina la Yesu, achia kila kitu kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za Mungu zipite. Furika, furika, jaa nguvu kwa upya kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Ribo sakata. Yes. Wanaachia, wanaachia kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Yes.
Sadaka.
Mnataka sadaka? Mnamtaka nani huyo baba?
Huyo huyo. Tunataka sadaka kwenye hiyo nyumba. Hiyo nyumba yake hiyo.
Ndio maana aliona anaendesha gari kapata ajali anakufa. Naye anasema aombewe sala ya toba.
Ndio huyo anazuia sasa. Huyo ndio anazuia hiyo mauti sasa eti. Lakini sasa lazima tuchukue sadaka pale. Tusipochukua sadaka pale,
Nyinyi kina nani?
Tunajua mkataba.
Nyinyi kina nani?
Yaani sisi kwenye ile familia, sisi kwenye ile familia ndo tunaabudu tu madhabahu zile, madhabahu zetu. Huyu mama ameenda kuharibu karibu kila kitu. Kwa hiyo tumeamua turudie mkataba kwa damu tena. Mara madhabahu tumeizindua kwa damu tena. Sasa tulivyoenda tukaambia tena damu ya haraka haraka ya haraka, watu wanatengeneza ajali. Sasa nashangaa tena huyu mama amekuja, kwani imekuwa kuwaje jamani? Huyu mama amekuja kuharibu eti.
Okay. Damu ya Yesu ipite. Tunabatilisha hilo tukio, alitasimama tena kwa damu ya mwana kondoo. Ni katika jina la Yesu. Natangaza uhuru kwenye familia. Yes.